Karibu sana John Thom Online. Usiache kusubscribe channel yetu hii ili usiwe unapitwa na simulizi, visa, mikasa, hadithi, historia pamoja na vichekesho na mada nyingi sana ambazo haustahili kuacha kuzijua, yaani unapaswa kuzijua. Mfahamu Stephen Hawking, mwanasayansi aliyeitwa mrithi sahihi wa Albert Einstein. Jina lake kamili ni Stephen William Hawking. Alizaliwa Oxford, Uingereza tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1942 na alifariki dunia tarehe 14 mwezi wa tatu mwaka 2018. Alikuwa mtaalamu wa physics na hisabati kutoka Uingereza. Ni mmoja kati ya wataalamu wa physics wa kinadharia hapo ulimwenguni. Alikuwa aamini kabisa kwamba kuna Mungu, na hiyo alianza kipindi alipokuwa akisoma shule ya serikali inayojulikana kwa jina la Hertfordshire mwaka 1950. Akiwa na umri wa miaka 17 alipitia mtihani wa kujifunza huko Oxford na alifanikiwa, na alichukua masomo ya chemistry pamoja na physics ambayo yalimsaidia sana kuweza kutanua ufahamu wake. Lakini kusoma kwake hakukuwa kwa shida, kulikuwa ni rahisi sana, hivyo hakutumia muda mwingi sana kusoma. Shule alizosoma walikuwa wakimuita Einstein. Nadhani kila mtu anamjua Albert Einstein. Albert Einstein ndiyo mwanasayansi ambaye alitabiri mambo zaidi ya miaka 100 na yakatokea kweli. Kwa mfano, tafsiri ya vitabu vyake, yani Albert Einstein, ndiyo iliyowezesha Russia kwenda mwezini. Ndiye yeye, yani Albert Einstein, aliyeisema au aliyeitoa au aliyegundua ile theory ambayo inasema ukienda kwa kasi ya mwanga unaweza kusimamisha muda. Yaani akimaanisha ukienda kwa kasi zaidi ya mwanga unaweza kurudisha muda nyuma na ukajiona ukiwa unakuja. Pole sana msikilizaji wangu, najua hujaelewa hapo, ila usijali, ni akili kubwa sana, ila nitajaribu nikulegezee kidogo. Yaani hapa namaanisha ukiwachukua watoto wawili wa miezi 5 alafu mmoja wao ukamweka kwenye chombo kinachoweza kukimbia kwa kasi zaidi ya mwanga, akienda kwa siku 5 akirudi duniani atakuwa na ile ile miezi 5 na siku 5, lakini yule aliyemwacha duniani atakuwa ana miaka 85. Umeelewa? Pole sana ndugu msikilizaji na mtazamaji, najua kwa mbali kasomo kamekuingia, ila kwa wakati mwingine nitajaribu kuelezea zaidi na kufafanua. Lakini pia kama unataka kujua zaidi kuhusiana na jambo hili, unaweza ukatafuta time travel, utawasoma zaidi hawa mabwana walioelezea hili jambo. Sasa huyo Albert Einstein pamoja na maajabu yake yote, ndio huyu jamaa yaani Stephen Hawking alikuwa anafananishwa naye. Aliandika vitabu mashuhuri kuhusu science vinavyolenga watu ambao si wanasayansi. Ukivisoma lazima uwe na imani sana kwa Mungu, la sivyo unaweza ukakufuru au ukamwacha Mungu. Hawking alikuwa ni profesa wa hisabati katika chuo kikuu cha Cambridge, na hii ndio nafasi ambayo pia Isaac Newton aliwahi kuwa nayo. Stephen Hawking alistaafu tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2009. Newton nadhani tunamfahamu. Baba yake na mama yake Stephen Hawking walikuwa na akili sana. Walikutana wakati wa kukaribia vita vya pili vya dunia. Wakati anasoma ndipo ugonjwa wake ulianza kujionyesha. Alikuwa na shida katika kujinyoosha na kisha hata shida ya kutembea. Hata hivyo alimaliza PhD yake akaandika kuhusu mashimo meusi katika shahada yake. Mashimo meusi yani black holes ni mashimo fulani wanayosema wataalamu kuwa yapo angani, kwamba mwanga unamezwa, yaani ni sehemu pekee giza linaushinda mwanga. Tatizo hakuna picha iliyowahi kupigwa, sababu ni nadharia ya kufikirika. Black hole ni shimo ambalo au ni mashimo ambayo yanapatikana katika galaxy au katika anga ya dunia. Stephen Hawking alikuwa na ugonjwa wa chembe za neva unaohusiana na ulemavu wa akili unaosababisha mtu kuwa na shida ya kusoma na kuandika, na kwa sababu hiyo hawezi kutembea au kuzungumza vizuri. Ugonjwa huo ulizidi hata kuwa karibu kabisa na kupooza. Alitumia gurudumu kusonga mbele na kompyuta ya Intel ili kuzungumza. Bado hatujajua kuwa Mungu aliamua kumwonyesha ukuu wake au ni hali tu ya kawaida. Hiyo ndiyo historia fupi ya mtu mzima Stephen Hawking kwa uchache tu. Kwa zaidi unaweza kusoma na kupitia mitandao mbalimbali na ukamjua zaidi. Asante sana kwa kutoa muda wako.
Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. John Thom Online. Naam.